Ni kwao.
Na ni nyumba yake, huyu wala haimuhusu.
Inabidi na vitumbua viuno.
Hapa ni kwao na nyumba ni ya kwao. Na Ni shangazi yake.
Yule wa jana niliyepa hela yuko wapi?
Kama jana hajamsaidia au Hamisi hayupo.
Hela alipeleka wapi?
Kamuulize.
Ni yule.
Hapatikani simu yake.
Yaani mama,
Huyu hapo, si huyu hapa ambaye amesema ambaye akupewa.
Yaani jana ona, ungetoa jana balozi akaja. Hela balozi mama. Huyu mgonjwa angehudumiwa mama.
Kwa hiyo hela yangu ya jana imeenda.
Ulikuwa hujui. Ulitoa na ulikuwa hujui.
Mimi si niliambiwa ndo shangazi yake.
Ni shangazi yake, lakini ungempa balozi au mtu jirani. Tunaomba umsaidie.
Okay, nyie kama majirani mnaweza mkawa mnakuja kumchungulia, si ndio?
Anahudumiwa akipatikana. Lakini unaogopa ndugu zake wanakataa.
Si mnamwonyesha?
Ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Jina langu naitwa Maria Goretti Cesario. Unaona, ila babangu yupo, mama ndo alishafariki. Basi ndo hivyo,
Ndugu zako wengine wako wapi?
ndugu alishafariki wote, amebaki wawili tu.
Wako wapi?
Yuko Dar es Salaam mmoja.
Anajua kama unaumwa?
Anajua, si nani,
Anaitwa nani?
Joyce.
Mwana ameolewa?
Ni mnene kabisa.
Yule niliyemkuta jana hapa ni nani?
Yule tu ni rafiki tu.
Kama vile unaweza kuwa na rafiki ndo huyo
Kwa hiyo ni rafiki yako?
yule mvulana. Yaani tumeolewa, yaani mdogo wangu alizaliwa na baba yake
Jana nilikuachia hapa 20,000 ya chakula. Iko wapi? Umepewa chakula?
hakunipa. Yaani ameamka asubuhi yule za Hamisi akaondoka, na mpaka sasa hivi sijamuona.
Leo umekula nini?
Nimekula nani skonzi na chapa na nani chai niliyopewa.
Nani amekupa?
Nimepewa muda mmoja, si yuko wapi?
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora/Nitetee au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kwa majina naitwa Deogratias Alphonse Mtalengelwa, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Azimio. Familia hii naifahamu kwa muda mrefu kwa sababu ni mzaliwa wa hapa na ni mkuliaji wa mtaa huu. Kwa hiyo familia hii ilikuwa imelelewa katika upande mmoja, upande wa mama tu peke yake. Kwa hiyo baada ya mama kufariki, na maana walibaki wenyewe kama wenyewe. Dada zake wengine hawapo hapa. Kwa hiyo yupo yeye na kakake mmoja naye ambaye aishi hapa. Ndio.
Na hebu nikuulize, nyie kama viongozi wa serikali na huyu mama maisha anayoishi, sijui mnamsaidiaje au mlikuwa mkimsaidiaje?
Ndio. Ndio. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye uongozi kipindi hiki, nafikiri ndio tulikuwa tumeanza, watu wanakuja wanamtembelea, kuna watu wanakuja wanamuona hivyo hivyo kama mlivyokuja nyie.
Lakini pia kuna huyu ambaye mnasema ndo ndugu yake anayeishi naye.
Ndio.
Mimi nilipokuja jana nilimwachia hela, lakini leo amemtelekeza na ile hela akaondoka nayo.
Ndio.
Wewe kama kiongozi, hili tunafanyaje?
Kwa kweli taarifa hiyo nilikuwa sina, ila kwa sababu sasa nimeipata tutajaribu kuifuatilia.
Na kingine, mama huyu anakaa humo ndani, alikuwa amelalia haya matandiko tuliyoyachoma hapa, na yalikuwa tayari yanaanza kuleta wadudu, ambayo ilikuwa ni hatari kubwa kwake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Sasa tutaaminije kwamba tukiondoka sasa hivi ataendelea kupata huduma kuogeshwa, lakini pia nyie kama majirani na viongozi aweze kupata chakula?
Tutajitahidi nafikiri kuanzia sasa tupate, unajua tatizo ni zile taarifa zinakuwa hazipo za usahihi. Lakini kwa sababu sasa hivi kuna taarifa, nafikiri itakuwa haina shida. Tutajitahidi kuwa naye karibu. Bahati nzuri kama kuna hivi watu wote wameona, basi nafikiri msaada utakuwa mzuri.
Nashukuru sana.
Ndio.
Unawaambia nini waliomnunulia godoro na sisi ambao tumejitolea kuja kumsaidia?
Kwa kweli tunashukuru sana, tunaomba muendelee hivi hivi, na wahitaji ni wengi sana, japo tunajua hamwezi kumaliza, lakini kwa hali hii naomba muendelee tena, kwa sababu wahitaji kwa kweli wapo na wanaendelea kuwepo kila wakati. Tunawashukuru sana Flora Foundation.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Hapa panaitwa
Mtaa wa Azimio.
Mtaa wa Azimio.
Ndio.
Huyu ni moja kati ya majirani wa Maria Goretti ambaye yeye tumemuomba awe anakuja kumbadilisha nguo, na nguo tumemwachia yeye, kwa sababu kama hela kidogo tumeacha na imeondolewa, hizo nguo pia zinaweza zikaondolewa. Dada, unamwongeleaje huyu dada?
Au dada, mimi naomba tu tuendelee kumpa msaada na nyinyi mumpe msaada ili aweze kuinuka, kwa sababu ana miaka mingi, kama takriban miaka 3 kama 4. Hatembei wala nini, amekaa hapo anajisaidia kila kitu hapo hapo. Kwa hiyo mimi naomba dada Flora umsaidie, umpe mazoezi ili aweze kuinuka atembee kama zamani. Sasa hizi anapata shida sana anapokuwa hapo, anajisaidia hapo hapo. Ana
Walisema kwa nini hawezi kutembea? Kwani ameparalyze?
kwa sababu tangu alivyoanza tatizo lake ilipoanza kuugua ndio lilisababisha hadi akashindwa kutembea. Kwa hiyo hapo unapomuona yeye ni hapo hapo anatamba, yaani anatembelea tuseme matako, anakuwa anajiburuza. Miguu haina nguvu wala mikono.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Severina Emiri.
Na unaishi jirani naye?
Naishi nyumba tu ya tatu hapo chini.
Kwa hiyo utakuwa unatusaidia kuja kumchungulia mara moja moja.
Ndiyo, nipo tayari.
Niko na dada ambaye yeye ndo aliyetuomba wakati tukiwa tunamsaidia mzee Idi, alituomba tuje tumuone huyu mama. Tulipokuja tulimuona mama, lakini pia tulimkuta kijana ambaye yeye mwenyewe anamfahamu, ambaye mgonjwa alisema Kwamba ni mjomba wake, Ni shangazi yake, si ndio?
Shangazi yake.
Kwa hiyo yeye yule kijana ndo tuliyempa hela. Tunaumia kusikia kwamba yule kijana hela ameondoka nayo. Huu sio ustaarabu. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zamaradi Bashiri.
Zamaradi, ilikuwaje ukatuvuta pale kutoka kwa Idi kuja hapa?
Huyu mama nilimwonea huruma sana kwa vile anakaa ndani pamoja na kinyesi humo humo ndani, ndio maana mimi nikawa natafuta hata mtu wa kumsaidia ili apate msaada wa kuwa anapigishwa hata ile jimi ili apate kutembea.
Na yule kijana aliyechukua ile hela anaitwa nani?
Anaitwa Hamisi.
Ni ndugu yake kweli?
Ni mtoto wa kaka yake.
Mpaka tulivyokuja ndo tuliona unamletea chakula. Hakumnunulia chakula?
Mimi nilionamo humo tu nanilii tikiti maji na nanasi na parachichi.
Kwa hiyo hela nyingine aliondoka nayo.
Sijui mimi sasa hapo kama aliondoka nayo ama la.
Sasa kwa hali iliyopo wewe utakuwa unaweza kuja kumtembelea mara kwa mara?
Mimi nakuwa nakuja kumwangalia tu, ila upande sawa wa hela hamna, wataninaniji. Ipatikane tu hela apewe nani? Mama ntilie awe anapewa nini chakula.
Mama ntilie anauza chakula shilingi ngapi?
Anauza 1000.
Yuko wapi mama ntilie?
Hapo hivi tatu. Na kwenye chai pale hivi kwa Mama Rama.
Chai ni shilingi ngapi?
Chai 100.
Mama Rama tunampataje?
Hapo hivi kwake.
Kwa hiyo tutaenda kumlipa Mama Rama. Na hela ya chakula tutamlipa mama Mama Tatu.
Tatu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee, huyu ni dada ambaye aliguswa na mgonjwa aliyeko huku ndani, sio ndugu yake. Na tulipokuja tulimwangalia kama nilivyokuambia hapo awali, tukaweza kumpa ila kidogo tuliyokuwa nayo, lakini bado ameendelea kupata tabu. Tumemkuta mama huyu kwenye mazingira magumu sana. Alipokuwa amekalia kwenye godoro, vile vipande vya godoro vilikuwa tayari vimeanza kuleta funza, kwa sababu anajisaidia pale pale alipoketi, na mle ndani kulikuwa na hewa nzito ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuhimili. Kipekee kabisa ninaomba serikali yetu iweze kuangalia watu kama hawa. Huyu mama hawezi kutembea, hapati chakula, anashinda ndani peke yake, na majirani wanasema kwamba wakati mwingine analala
peke yake,
na hii nyumba inakuwa hakujalala mtu mwingine yote.
Panakuaga amnamo humu hivi, panakuaga pamo peke yake. Mimi sinafanyaga hapo hivi nini biashara, ndio nakujaga humu hivi, namkuta giza, namwambiaje Maria Rose vipi? Ananiambia poa. Mbona huko giza? Ananiambia nipo hivyo hivyo.
Na ndani kule kuna kibatari. Nadhani hiyo pia ni hatari kubwa kwake. Sijui nini kifanyike. Mimi kama Flora nimemuibua, nimemleta kwenu, mmemuona. Naomba serikali yangu inisaidie ili tujue mama huyu anaendelea kupata huduma namna gani. Asante sana, tuendelee na mengine. Aha, Maria Goretti. Maria, unaitwa Maria nani?
Maria Goretti.
Mamangu anaitwa Maria. Ndio maana jana nilivyokuona nikaumia sana.
Maskini, asante. Asante.
Unajisikiaje sasa tumekufanyia usafi?
Sasa hivi najisikia vizuri ndugu yangu.
Tumekuogesha.
Nashukuru kwa kweli.
Una muda gani hujawahi kuoga?
Huwa nilimwagia tu hivyo joto likizidi. Nachota tu, yani inakuwa tu basi ili mradi nitafanyaje ndugu yangu.
Pole sana.
Asante.
Unawaambia nini wale waliokusaidia kununua godoro Maria?
Kwa kweli nashukuru.
Leo umependeza.
Mimi nilikuja na kitanda.
Ehe.
Huyo mdogo mtoto wa kaka yangu. Sasa kiwe basi jua kagombana na mke wake.
Akaenda kukiuza.
Mpaka sasa hivi huyo msichana amezaa naye. Sasa akachukua kitanda.
Kakipeleka wapi?
Si hapo chini tu hapo.
Na ulikuja na cherehani ngapi?
Cherehani nilikuwa natumia, nilikuwa nazo mbili wakati nashona mjini. Basi yule aliyekuwa mume wangu Akampa binti yake.
Wewe una watoto wangapi?
Sina mtoto,
Hauna mtoto hata mmoja?
sina, nizaa kafa tu.
Walikuwa wa kike wa kiume?
Alikuwa sijajua kwa sababu alikuwa ni nyumba ya hapo chini tu.
Sasa daktari alisema unaumwa nini?
Yaani sana sana nilivyokuwa Dar es Salaam walikuwa wamesema ni ugonjwa. Basi nikatibiwa mpaka vikawa vimeisha. Sasa nakuwa sina nguvu.
Na chakula unapata wapi?
Chakula kwa mfano ndio kinanipa shida. Kwa mfano juzi mlivyonipa hela nikasema nitakuwa naemea chakula. Lakini sasa mtoto ndio huyo akakimbia nazo hela.
Sasa ungeemea, ungeweza kuwe, kwani unaweza hata kunyanyuka? Au ungetuma watu?
Ningetuma tu watu. Huo kwa mfano nikimpa mtu ananipikia.
Kwa hiyo tumpe mtu mama ntilia awe anakuletea chakula au tukupe hela ununue chakula?
Ampe mtu tu kwa sababu sijawa na nguvu vizuri.
Leo hawatakuja kukuiba kwenye ile godoro wakaliuze kweli?
Hawawezi.
Eh?
Hawezi. Yaani mimi na usingizi wa kusikia.
Wakusikia. Wakija wakitaka kukubinua utafanyaje?
Tapiga kelele.
Utaita nani?
Jamani saidieni nakufa.
Utamuita nani?
Kwa mfano huyo pili ataacha kusikia mtu yuko hapo jirani.
Eh. Atasikia eh? Na unawasha kibatari huku ndani unakuwa peke yako.
Anasikia. Kuna tochi alinipa jana. Ndo hapo.
Iko wapi tochi? Hebu tuione. Nini? Kwa hiyo unakuwa na unaenda pale kuwasha.
Huwa nawasha kwa mfano kama sijalala.
Hii ndo nini? Ndo tochi?
Ndo nasikia, kwani nilikuwa najua.
Hebu leta tuchomeke. Hebu chomeka. Sasa nani anamchomekeaga?
Yupo yule kichaa yule.
Ah, hii ndo tochi yako Maria. Hebu washa mama.
Napiga kelele.
Aulalagi naye
Napiga kelele. Wewe hawezi.
Jamani, ishikilie iwake.
yaani hiyo sio nani, wangemnunulia tu tochi akawa anaiweka hapo.
Yaani itabidi nimletee sola.
Asante. Lakini kwa nayo taa.
Kwa hiyo hii ndo taa yako.
Kwa sasa hivi nitafanyaje?
Na vile vibatari.
Vibatari na venye nipe watu.
Jamani wadau mnaomuona huyu mama hapa. Tumeweza kumpatia godoro. Nimenunuliwa ile godoro na dada amekutana na mimi njiani akaniambia naomba kanunue godoro mpelekee yule mama. Nimeacha kazi zangu zote nikaja kuletea godoro. Kwa hiyo nimefurahi, nimekuogesha, umekuwa msafi na sasa unaonekana hata kama umelala chini lakini angalau kwenye godoro.
Maskini pole. Na mimi nashukuru.
Sasa usikojoe hapa. Ukisikia ukojoe utambae ukojoe nje, usikojoe kwenye godoro eh.
Asikojoi.
Naombeni tumsaidie jamani, anahitaji sola, anahitaji chakula, anahitaji nguo, anahitaji blanketi, anahitaji matibabu. Matibabu unaendaga hospitali gani Maria Goretti?
Nilikuwa natibiwa Butimba. Kwanza nilikuwa Dar es Salaam. Huyu mdogo wangu alivyokufa ikabidi niletwe huku. Nikaambia hivi nilikuwa natibiwa Dar es Salaam. Basi wakanileta hapo. Wakati huo kulikuwa kuna msiba.
Kwa hiyo unatibiwa Butimba. Kwa hiyo tuje tukupeleke Butimba.
Butimba.
Haya. Asanteni sana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Asante. Kwa majina naitwa Christina Boniface, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kata ya Igogo. Maria Goretti namfahamu kwa muda mrefu, tumehangaika naye sana kwa kupata huduma. Kweli watu wanajitolea kumsaidia, lakini kuna vikwazo vingi. Wanapokuja kumsaidia, wanaomsaidia wanatukanwa sana mpaka wanakata tamaa, wanaamua kufanyaje? Wanaamua kumwacha. Lakini hatujakata tamaa, tunaendelea kumhudumia kwa pale tunavyoweza kumhudumia. Shida kubwa ya Maria Goretti, hana msaada. Kama jinsi unavyomuona, ndugu amemtelekeza, alishabaki yeye kama yeye. Yaani hana ndugu, tuseme ni yatima aliyekosa msaada. Ila kuna baadhi ya watu wanajitolea kwa ajili ya kumsaidia kwa upande wa chakula, kwa upande wa huduma. Mimi ni mhudumu wake wa afya ambaye namhudumia kwa kiafya, matatizo yoyote, upande wa dawa. Na hata akihitaji huduma ya kwenda hospitali, kuna baba anaitwa Baba Matinde, ndio anatoa gharama ya muda ya usafiri, tunampeleka hospitali anapata vipimo. Mwezi wa 7 nilileta nesi, akaja akawa amekuja kumchukua damu hapa. Lakini mwezi huu ilikuwa inatakiwa aje achukuliwe kipimo. Tulikosa msaada wa kumchukulia dawa, kuja kumchukulia kipimo. Lakini niliwaomba manesi wakanikubali kwa sababu wananifahamu, walishafika hapa na huduma yake waliiona, wakasema haina shida. Kwa hiyo tulichukua dawa tukamletea. Ila mwezi wa 12 anahitajika aende kwenye kipimo, akapime. Anafikaje kwenye kipimo? Hawezi kutembea.
Na nikuulize swali. Hii nyumba ni wamepanga au ni nyumbani kwao?
Ni nyumbani kwao.
Ni nyumba ya nani?
Nyumba ya marehemu mama yake.
Mama yake. Na hao wanaomtesa ni kina nani?
Ndugu zake kabisa.
Kuna mmoja ambaye nilitoa 20,000 jana, akaondoka nayo na hajamhudumia chochote. Huyo ni nani yake?
Ni mtoto wa kaka yake. Hiyo taarifa mimi niliikuta jana kwamba amepewa shilingi 20,000 lakini ameondoka nayo. Kwa sababu ningekuwepo nisingekubali akaondoka nayo, kwa sababu kuna mtu anayefanyaje, anayemhudumia. Ile hela ingekaa pale au tungempa mama ntilie, ikawa ikifika muda namletea chakula kama ni chai na chakula cha mchana. Lakini mpaka sasa hivi analala giza, hana msaada wowote anaosaidiwa huyu mama, kwa sababu hana mtoto hapo alipo, hajazaa. Yaani huduma yake ni ya shida. Kwa kweli ana shida, anahitaji msaada mkubwa sana.
Nikuulize swali dada, wewe uko kwenye swala la afya na huyu ni mama, sio mzee, bado ni mama tu, lakini najua serikali ina sehemu ambayo inawasaidia watu kama hawa ambao hawawezi Butimba, si ndio?
Niulize. Ndio. Ni mama. Ndio. Ndio.
Kwa nini usingefanya mpango akatolewa hapa akapelekwa Butimba kuliko mateso anayoyapata hapa ndani?
Butimba hospitali.
No, kwenye ni Bukumbi, Bukumbi wanakolelewa watu kama hawa.
Bukumbi.
Kwa sababu tayari wewe uko serikalini.
Sasa
Kwa nini tusingefanya mpango akachukuliwa akapelekwa Bukumbi kuliko mateso ambayo anayapata hapo alipokaa?
labda sasa hapo kwa sababu umekuja wewe ambaye unasaidia jamii, tunaomba iwe hivyo. Apelekwe kule akakae kwa usalama zaidi. Hata hivi vitu mlivyomletea sidhani kama vitakuwepo. Alikuwa na vitu vingi, alikuwa na kitanda, alikuwa na cherehani, vitu vyote havipo sasa hivi. Unaona alikuwa analala chini.
Hilo godoro tutalikuta?
Kwa sababu sasa hivi serikali itasimama na wewe mwenyewe ndio umeleta, umeona. Litakalotokea lazima serikali isimame kama serikali.
Sawa dada, ninakushukuru sana. Huyu ni dada wa afya ambaye anasema amekuwa akimsaidia udada. Bado ninaendelea kuomba tushirikiane, mama huyu aweze kutolewa. Ustawi wa jamii mpo, mnafanya kazi ili tawi kata hii na watu wa ustawi wa jamii wengi tu. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane na hawa ambao wanafanya kazi ya jamii pamoja na sisi na uongozi wa mtaa ili mama huyu aweze kupata haki yake. Tumemwacha kwenye lile godoro, lakini hata majirani wanaogopa kwamba lile godoro watamtoa wakaliuze. Nini kifanyike? Mama huyu anahitaji msaada. Tunaondoka, lakini tunaahidi kurudi tena. Tunaomba huyo mama ntilie tuweze kumpa hela aweze kuwa anamletea chakula mama huyu. Ananiumiza kwa sababu na mamangu anaitwa Maria.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.